Extract kuangalia yale mambo unaona sasa, unaona inaongea vile kirohoni kuko. Bwana asifiwe sana. Kama hutajua kuinterpret things that are happening physically, uinterpret spiritually, you will miss to understand where God and the Spirit of God is pushing the church. Bwana asifiwe sana. Kama utaona matukio yenye unaona at this moment na uinterpret spiritually, upate message yenye Mungu anaongea kupitia yale matukio, you will miss to understand what God is doing at this hour in the church. Because everything you see, it is rotating at the pulpit. Bwana asifiwe sana. Kumekuwa na crisis. Mumeona vita ya Middle East. Mumeona ubomozi. Bwana asifiwe sana. Alafu nakuja kwa Matthew, I think 24 ama 24, 25. Wakati Yesu aliingia kwa hekalu akiexpect kuabudiwa na kuidentifyiwa kama mfalme, akapata watu wanainua mjengo. Bwana asifiwe sana. Focus ya watu ikawa imeenda kwa mijengo na ikacapture attention ya wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Hata hao ikabidi hiyo revelation ya mjengo, ya kuinua mijengo, ikacapture mind yao, wakatoa focus yao kwa yule Yesu ambao wamekuwa wakitembea na yeye. Wametembea na Yesu, wamejua yeye ni nani. Wamefika kwa hekalu, wamebebwa na kile kilikuwa kinainuliwa kwa hekalu. Bwana asifiwe sana. Meaning it was a very deep revelation. So it pulled the apostle of Christ from Christ. Ikawaingiza kwa kuinua mjengo mpaka hao wanafika mahali wanaanza kuambia Yesu, hebu angalia vile hii mjengo imejengwa. Jesus turned to them akawaambia, mnaona hii mjengo, hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu Jesus was speaking to our generation at this hour. Sasa hivi mnaona hiyo mijengo ikibomolewa, na vile mnaona Israeli ikibomolewa, Middle East ikibomolewa, it is speaking about our hearts because Israel ndio hekalu ilijengwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo hekalu ikatanua, ikaingizwa kwa mioyo yetu, na kanisa imekuwa ikiinua vitu za mwili. So vile mnaona Israeli ikibomolewa saa hii, Middle East ikibomolewa, eh? Hivyo ndio vile vitu zinabomolewa ndani mwenu. Hiyo mijengo mumejijengea ya masupermarket kwa kanisa, sijui kuna zingine zimeweka, nimeona makanisa zingine zimejenga, zimeweka vyama, cooperative society, unaweza chukua loan. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mawe, na ndio Yesu alisema hamtaona jiwe likikaa juu ya lingine. Bwana asifiwe sana. So whatever you are seeing happen being demolished at this hour in Israel, it is simplifying, it is signifying, it is speaking the demolition that God is doing in the house of God. Every stone that has been attached to the other, it is going to be demolished. Bwana asifiwe sana. But what you are seeing now, it is speaking at the spiritual demolition that God is doing in his house. Bwana asifiwe sana. Wakati nilisoma hiyo Zarephath na hiyo Shunammite ikanilete kwa hekalu. Every moment when God is about to bring a new move, there are some messengers that he will hide. Bwana asifiwe sana. Kuna watu Mungu ataficha to be the carrier of that move. Bwana asifiwe sana. To bring that move in the church. Now, kulikuwa na shortage ya mafuta. Wakati mwanamke Elijah alikuwa ameenda kukaa kwa brook, Na ikakauka. Anaambiwa sasa, toka, enda kwa mwanamke ukule kwake, nimeandaa. Huyu mwanamke alikuwa anasomea kanisa, kanisa ambaye imeachwa. Bwana asifiwe sana. Pastor amekufa. Bwana asifiwe sana. Amekufa kwa nini? Hakuna mafuta na mkate kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Elijah anaambiwa enda, nimemwandaa atakulisha mpaka season iishe. Elijah ametoka. What God was doing, he was seeing the shortage of oil in the house. There was shortage of the Holy Spirit in the house like this hour. Kuna problem kwa madhabahu saa hii. Hakuna mafuta. There is no oil. The similar with the during the time of the Shunammite woman. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa na mafuta. Sasa wakati Elijah anaenda, anamwambia enda unitengenezee kamkate. Bwana asifiwe sana. Hana. What was Elijah, what is the message behind there? Enda uniletee that small word. Ile neno ndogo yenye umebaki nayo. Bwana asifiwe sana. Enda uilete. Na wakati alilete, Elijah akapata fellowship, wakashare. The woman started to get revelation and oil started to flow. That oil was speaking about the latter glory that the church is waiting for at this hour. And this latter glory, there is a role it is going to play at the pulpit. Lazima irejeshe madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima ing'oe manabii wa uongo kwa madhabahu. Hii utukufu wa mwisho lazima ung'oe injili ya meza ya Bwana wa uongo kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Lazima ing'oe injili ya kupanda mbegu kwa madhabahu. Lazima itakaze kanisa kutoka kwa misingi ya usharati ambayo mapasta wa Kayole wameingia ndani. Haleluya! Hii utukufu wa mwisho haitatembea na kila mhubiri, itaenda kutembea na wale wahubiri ambao Mungu ameficha kutokana na ile defilement iko kwa madhabahu ya sasa. Bwana asifiwe sana. Hii utukufu inaenda kutembea na jeshi ambayo imejikataa, ambayo iko tayari kulipa gharama, ambayo iko tayari kujipeana, kusulubisha mwili. Haleluya! Ambayo iko tayari kuweka focus yao kwa Mungu peke yake, iko tayari kukataana na chochote kanisa imekubaliana nayo. Haleluya! Kwa hivyo lazima kuwe na separation. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utukufu inaenda kutenganisha kanisa. Haleluya! Si utukufu inaenda kutembea na mabishop. Haleluya! Na ni utukufu inaenda kurejesha kanisa kwa misingi ya ukweli ambayo Yesu aliacha. Hakuacha kanisa kwa misingi ya mabishop, hakuacha kanisa kwa misingi ya theology. Haleluya! Hakuacha kanisa kwa manabii wa uongo. Haleluya! Lazima tupenye, tunaenda kustorm kwa hizi makanisa za uongo. Haleluya! Unaenda kukanyaga Catholic, unasimama unatangaza na unaona msalaba za Maria zinaanguka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamefichwa kwa hizo makanisa za uongo na destiny yao ni ya ufalme, lazima tutawaendea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tunaenda kustorm Catholic, tunaenda kustorm CPK, tunaenda kustorm Salvation Army. Lazima tung'oe watu ambao wamelishwa masakramento, tunawekelea mikono, wanatapika hizo masakramento haraka sana, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunawatoa, tunang'oa kona ya Pope, tunarusha chini. Pope anasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Kanisa limekaa katika hali ya kudharauliwa. Kwa sababu gani? Manabii wa uongo wamechafua kanisa. Bwana asifiwe sana. Hii utukufu wa mwisho inaenda kuwafyeka one by one. Bwana asifiwe sana. Kwanza hii Kayole hii. Haleluya. Lazima Mungu anaenda kutingisha kanisa. Kanisa lazima litingishwe ndio liweze kukaramika kubeba mafuta ya mwisho. Haleluya. Madhabahu ya Mungu inaenda kutakasika ndio iweze kubeba ibada ya ukweli ambayo itaasha kanisa kurudi kwa Yesu. Haleluya. Worship lazima ikuwe purified kwa madhabahu. Haleluya. Kumekuwa na shida kanisani, Wamevaa fane, alafu wanakaa kwa viti za mbele na pastor ako comfortable because he is feeding from their immoral lifestyle. Bwana asifiwe sana. Nimetembea kwa kanisa ingine pale Kangundo Road, naona tu mwanamke anatoka kwa klabu. Bwana asifiwe sana. Namfuata, anatoka kwa klabu na anatembea kwa kanisa kutoa mbegu, na vile amevaa, you wonder. Mpaka nikauliza pastor, "Do you know her?" Ananiambia, "Ya, ni mtoto wangu wa kiroho." Namuuliza, "Is this how, hivi ndio unalea watoto wa kiroho?" Nakwambia, my friend, we are coming. Tunakuja. Tunakuja na fujo na tutakulipua na hii kanisa yako. Tutakuteketeza na hii kanisa yako. Bwana asifiwe sana. Mpaka tunasua zile nafsi, kwa sababu hubaki peke yako uende kuzimu peke yako eti umejichakulia. Bwana asifiwe sana wapendwa. Kwa hivyo Mungu anatikisa kanisa saa hii. Ukisoma ile story, hizo story mbili za hawa mama, unaona huyu mwingine wanataka kukuja kuuza watoto wake. Bwana alikuwa na deni. Hii deni haikukuwa ya Mungu. Hii deni ilikuwa ya shetani. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha alikuwa na amejichanganya huyu mwana wa nabii. Wamemkujia wanataka deni, na hii deni si ya Mungu. Kwa hivyo kuna mahali alikuwa amejadiliana. Ni kitu gani kilisababisha ajadiliane? Ni mafuta. Mafuta ilikosekana kwa madhabahu. Wakati kanisa inakosa mafuta, inaingia kwa mwili, na ikiingia kwa mwili inaanza kujitafutia tu vitu vya kufanya ndio ilete pesa. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona mabishop saa hii wana auctioniwa na bank kwa sababu walichukua loan wakaanza kufanya biashara. Bwana asifiwe sana. Si umeona, si mmeona? Kuna mabishop wana auctioniwa. Bwana asifiwe sana. So wakati huyu mama aliona creditors wanakuja, alikimbia kwa nabii wa ukweli, kamwambia bwana wangu alikuwa na deni na wenye walimkopesha wanakujia watoto. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna covenant waliweka na mfalme wa giza. Kwa hivyo hii deni ilikuwa nini? Ilikuwa ni ibada. Bwana asifiwe sana. Wanataka hawa watoto waende wafanye ile kazi, wawafanyie kazi, kumaanisha to serve them. Labda wanaende Bible school wahubiriange wakitoa fungu, wakitoa tithe kwa makanisa zao. Bwana asifiwe sana. Vile kunaendelea sasa kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Elijah akamwambia, ni kitu gani uko nayo kwako? Akamwambia, ni kamkebe ya mafuta. Bwana asifiwe sana. Hapo kamkebe ni vessel, vessel, vessel. Kuna watu huko ni vessel saa hii lakini walikaushwa kanisa. We are vessels of God. Kwa hivyo huyu mama alikuwa na vessel. Kwa hiyo hii kanisa ilikuwa na vessel yenye ilikuwa na mafuta, imetumika. Akaambiwa enda uchukue kwa majirani, enda uokote. Kumaanisha majirani ni nini? Hizi makanisa zingine. Tembea kwa hizi makanisa zingine, kuna watu wako huko walitumika mpaka saa hii ni empty. Bwana asifiwe sana. Walitoa pesa wakakuliwa, saa hii hawana maana. Bwana asifiwe sana. Kimbia ukiokota, enda CPK, ukipata mzee wa kanisa ako pale alitumiwa mpaka saa hii anakaa kama shell, umchukue. Enda Redeemed. Ukipata mwingine ako pale anafanya usharati, mchukue. Bwana asifiwe sana. Enda Anglican. Bwana asifiwe. Akatembea kwa hizo makanisa akiokota, akalete kwa nyumba, akaambia afunge mlango kama siku ya Pentecost. Bwana asifiwe sana. Akafunga mlango, mafuta ikaanza kutiririka. Bwana asifiwe sana. The latter glory. Haleluya. Na wakati ilitiririka, akaambiwa enda uitumie na familia yako na ingine uuze. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Enda uevangelize, uitumie kuwin souls. Bwana asifiwe sana. Na ingine uitumie kukinga nayo kulea kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii mafuta inakuja na role. The latter glory is coming with a heavenly important role to play in the church, to prepare the church for the coming of Messiah. Hallelujah. To prepare the church to Wauze. Na there was a flow in the church. Kwa hivyo ile kitu inaendelea saa hii, wapendwa, God is shaking the globe, the entire world. Why? Because he wants to restore the pulpit. The pulpit must return to its former latter. The former early days, I mean. Bwana asifiwe sana. Zile siku za kitambo, madhabahu lazima irudi. Kanisa lazima irudi kwa ile msalaba wa kwanza. Ule ambao uko na damu ya kale. Lazima kanisa lirudi pale. Kwa hivyo that is what God is doing at this hour. And is looking for the available vessels that are committed to crucify their flesh so that Mungu aimpart hiyo mafuta ndani yao. Kwa hivyo usiangalie mapito, tunapita tukisema Yesu ni Bwana. Unalala njaa ukisema bado, hata ukichinjwa, unachinjwa ukisema bado Yesu ni Bwana. Haleluya! Kwa hivyo Bwana wabariki na wapenda sana. Wacha tuendelee kusimama na Bwana atatutia nguvu na hatutashindwa. Amen. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kanisa la mwisho. Haleluya. Na vile umesikia ya kwamba Mungu anatafuta na amejiwekea watu wake ambao watakaorejesha utukufu wa kanisa. Haleluya. Lazima sisi tukae tayari kuwaendea wale ambao wako gizani, kuwaendea watu ambao wamepotoshwa, kuwaendea wale ambao wako mahala ambapo sio pao na ni wa ufalme. Haleluya. Be ready, because disciples decided to go to the world. Even us, we should decide to go for them. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, aliacha 99. Ati mchungaji mwema anaachaga 90, kondoo 99, anaendea mmoja ambaye imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao ni wachungaji ambao tumetiwa mafuta, tuendee wale ambao wamepotea, ambao wamepotezwa, ambao hawako mahala ambapo panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ati huyu mwanamke ambaye aliachiwa deni, hakika aliambiwa enda vijijini vyote ukaokote vibuyu, na zile vibuyu ukuje nazo na ujifungie kwa nyumba. Haleluya. Kwa hivyo wale watu wako mahala pale, they have been emptied, wamefanywa hawana kitu, kwa sababu walienda hapo wakiwa na nia moja ya kumwabudu Bwana. Walienda mahala pale wakiwa na njia ya kutukuza Bwana na kuweka utakatifu. Wakakuta mbwa mwitu, wakakuta watu ambao wako na nia ya biashara, wakakuta watu ambao wako na madhabahu tofauti tofauti ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwa sababu walikuwa na kiu ndani yao, kulikuwa na kisima zuri, kikachafuliwa na zile visima ambao walikuta mahala pale. Hallelujah. It is our duty today to go for them. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yetu tuwaendee wale watu, na hilo mchungaji amesema imekuwa jambo ambalo linanifanya nisikie ni mzigo tu, nasikia niko na mzigo, ninajiuliza, sisi kazi yetu ni blame game. Ile kanisa, wale watu wanakunywa, wale watu wanafanya usherati, wale watu wanafanya ukahaba, wale watu wanafanya hii sarakasi na ile ingine. Wale watu kazi yetu ni kunyosheana mikono, lakini tuko na our responsibility to go for them. Bwana Yesu asifiwe. God have given us power. He have given us power to go for those people. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii na hivyo wakati wetu tukaingia mahala pale bila kujali. Mchungaji amesema ya kwamba life or death, we shall go for them. Hallelujah. That is a declaration of the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale watu wanaumia mahala pale hawako mahala panawafaa. Hallelujah.
Na kuna the remnant. Mungu amejibakishia mabaki ambao wako mahala ambapo hawafai, na katika jina la Yesu Mungu atusaidie kuwaendea. Haleluya! Tunaingia mahala pale na ili tukaweze kung'oa wale walio wa ufalme na kuharibu madhabahu ambayo inaibisha neno la Mungu. Ni kazi yetu ya kuharibu ile madhabahu. Madhabahu ni mingi imeinuliwa. Madhabahu watu wanajifanya ni compassionate, kumbe ni madhabahu imeinuliwa ya kununua watu, ya kununua souls. Inaitwa souls harvester. They harvest soul kupitia ati jina unga, kupitia jina compassionate. Shetani yuko mjanja sana, lakini sisi tunabomoa ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendea wale walio wafalme mahala pale, wale wa kuangamia, kwa maana neno la Mungu nasema shetani kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kuua. Haleluya! Wale ambao wameibiwa mahala pale, Mungu aweze kuwatoa, Mungu aweze kuwafikia, Roho wa Mungu aweze kuwaministia, aweze kuwasaidia ili watoke kwa madhabahu mbaya. Haleluya! They are in the wrong places. Haleluya! Watu wanakuja kwa maibada, kazi yao ni kuangushwa tu, wakifanyiwa yani deliverance imebaki moja tu hii, watu wote, hiyo ndio deliverance. Haleluya! Ati wĩra kazi ni moja tu, kuangusha, kuangusha, kukemea, kukemea mahala ambapo mapepo haijawahi isha, kila wakati ni kukemewa katika jina la Yesu, kukemea, kukemea. Hii ni madhabahu. Haleluya! Watu wafunzwe neno la Mungu wa ukweli, watu wafunzwe neno la Mungu liwakomboe, kwa maana the Bible says, and they shall know the truth and the truth shall deliver them. Haleluya, haleluya! Ati nao watajua ukweli, maana neno la Mungu ndilo ukweli, litawang'oa katika utumwa. Haleluya! Na sisi tumejaliwa ile neema, tuna ukweli ndani yetu. Ni kazi yetu tuchukue hatua ya kiimani tuende. Haleluya! Ni kazi yako na mimi tuwe na hiyo mzigo, kama vile mitume walikuwa na mizigo ya kwenda kuhubiri vijijini na vijijini, na ile nguvu ambayo walikuwa wamepewa tunayo. Haleluya, tunayo mpaka wa leo tunayo, na hatutaitikia tena madhabahu ichanganywe, hatutaitikia tena. Haleluya, tutigwetikira, haitakubalika kama tuko uhai heli, kwa sababu itajulikana lini Mungu wa kweli, itajulikana lini? Haleluya. Kuna kitu kimoja Elija alifanya wakati aliona ama nabii wa Baal already wamekaa ni kama wamedharau mpaka Mungu wa Israeli. Yeye aliitana mkutano akasema, sasa tutaheshimiana. Akaambia manabii wote wa Baal tukutane mlimani, ikajulikane Mungu wa kweli ni gani. Haleluya! Ni wakati wetu tujulishane Mungu wa kweli yuko na bado anatumia watu wake. Haleluya! Sisi hatutumii nguvu zingine, bali tunatumia zile nguvu ambazo ni za msalaba, nguvu za kufufuka kwa Yesu, nguvu ambazo zilimtoa kaburini. Haleluya! Hizo ndio tunatumia na tunaenda kung'oa wale ambao wako katika hizo kaguzi. Haleluya! Mateka wote lazima watoke mahala pale, kwa maana ni mzigo wako Mkristo, ni mzigo wako wewe uliojawa na neema, wewe uliojaliwa na neema, ni mzigo wako wewe na mimi kwenda kuhubiri mahala pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, tujue kazi ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. Sisi ambao Mungu ametujalia neema tukafanyika wafanyikazi, jawa na mzigo. Si kwa sababu umetafuta mali itakuepuchana na jehanamu. Haleluya! Mali haiwezi kukuepuchana na jehanamu. Haleluya! Kwa hivyo mali inaweza kuwa Jehanamu. Ati mtu ako na mali na anakaa yeye ndiye anafikaga mbinguni akiwa wa kwanza. Ni tofauti sana. Hii kwa sababu wanapeleka Range Rover, kwa sababu wanapeleka ma V8, kwa sababu wanakaa mamansionette, mnakaa manyumba ambayo ni makubwa sana, mnaenda na msafara ni kama mfalme, lakini ole wenu kwa sababu nyinyi mnatumika na mfalme wa giza kudhalilisha neno la Mungu na kuliaibisha. Haleluya! Na ni kazi yenu mjue kwamba the time of God, we are here to be used to deliver those people ambao wamekaa huko kwenu. Haleluya! Ni kazi yetu tujue kwamba kuna watu ambao wanalia mahali, kuna kondoo wanalia mahali, wao ni kiu zao ni kujua ukweli, na hao watu wamementiwa for the kingdom of God. They are ordained for the kingdom of God. Who are they? Ni nani huyo Gideoni ambaye ako na hiyo mzigo aende kaharibu ile madhabahu ya mababa? Ni nani huyo? Ni mimi na wewe ambaye tulio na hiyo mzigo, tuende tuharibu ile madhabahu, tubomoe hiyo madhabahu, watu wa Mungu wakuwe huru. Haleluya! Sisi ndio Mungu ametia hiyo nguvu, na kwa hivyo tunatangaza ni wakati wetu wa kwenda. It is our time to go. It is our time to move. Kwa sababu hii mfano wa the Zarephath woman imenitia nguvu, kwa sababu kumbe watu wanaionaga kwa mwili, na ndio kila mahala asubuhi na jioni madhabahuni wanaambia pandeni, kwa sababu yule mtu yule the Zarephath alipeana mkate wao wake wa kwanza. Nyinyi leteni chochote mko nacho na nyinyi mtabarikiwa. Kudivert the word of God. Wanaanza kupora watu, wanapora watu, watu wanaporwa, licha hawajui wanaelekezwa jehanamu, licha hawajui ni vifaa zao zinanunuliwa, licha hawajui those people, they are so harvesting. Lakini this is the time, and I tell you, until ijulikane Mungu wa kweli, we shall not quit. Haleluya, hatutaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mzigo, na Mungu akaweze kuleta wale walio na nia, si kwa sababu ya hii. Hii ni mahali tu ya kuungana, mahali ambapo ni pa kuomba na kutiana nguvu. Kazi iko nje, kazi iko huko, si hapa. Aha, hapa tu ni mahali watu wakiamini Mungu, unaweza waambia kujeni tuombe pamoja, mnaweza hivi, lakini kazi sio hapa, kazi iko huko nje. Haleluya! Kazi iko kwa hiyo makanisa, na lazima tuende, kwa maana we are ordained. Hakuna mtu atakufa mara mbili. Haleluya! Hakuna. Lazima tuonyeshane nguvu za Mungu kwa ulimwengu ili tukaweze kutunukiwa ile kitu Yesu alituambia. Haleluya! Ni mara 100 na mbinguni uhai wa milele. Hiyo ndio kitu tuko na haja nayo, na tena taji yetu iwe imerembeka zaidi, kwa sababu sisi ni wa ufalme wa Mungu. Haleluya! Si Mungu ambariki. Hiyo ndio kitu imekuwa kiu yangu. Ninajiulizanga, tutahubiri kama wao, tutaishi kama wao, tutaenda kwa mienendo kama yao, tutaitisha sadaka kama wao, tutafanya sarakasi kama wao, tutawafyeka na miguu kama wao. Watu wako na makanisa kubwa, lakini ni nguvu za kishetani zinavuta watu. Haleluya! Kwa nini Yesu mwana wa Mungu alipata 12 tu? Ni kuonyeshana few, many are called but few are chosen. Wengi wameitwa makanisani, lakini wale ambao walio na injili ya kweli they are very few in the whole world. What shall we do to deliver them? Tuchukue hatua ya imani kwa anga ya kiroho tuwaendee, ili tukikanyaga katika mwili huyu waende na wasubmit, kwa sababu ile ni power, ile ni principality, ile ni authority. Lazima tuende above, tuwe above.
Likomeshe ili watu wa Mungu wakuwe huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watakuwa huru. Sisi hatutafanya kama wao, bali tutatekeleza kazi ya Mungu ambayo Mungu ametupatia. May God bless you. May God do you good. Mungu aendelee kuwajaza. Mungu aendelee kuwatia moyo. Mungu aendelee kuwaonyesha njia, na hii njia ikaweze kuwa na matokeo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. May God bless you. Nataka tuweze kupata nafasi ya kuabudu ili tuingie tumalize na maombi tu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha tuabudu ili ujiweke kwa mbele za Mungu. Hii kuabudu nataka ujiconnect, kwa sababu kuna kitu ambayo na kuna commission na kuna ile jambo ambayo Mungu already ameachilia kwetu. Hii ni roho ambayo imeachiliwa kwetu tuende kwa dunia yote. Haleluya. Kuna roho imeachiliwa. Ni mzigo wako, si kutafuta mali ya dunia kila wakati, kuhangaika hapa na pale kama wengine. Ni kazi yetu tubebe huu mzigo wa Kristo, tuendee wale walio mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, Bwana,
We ask the power of God in our life. We are going to react the power of God in our life because we don't have any power, we don't have any authority, we don't have anything, but we depend on you, my God. May you go with us, Jehovah God, in every step of our every step of the journey, my God. Our ministry, it is to minister and to deliver many from the world of the hell, from the hell, from the hell. We shall enter the hell until our last breath. My God, help us, we shall enter the hell. Haijalishi ni madhabahu gani ambayo imeinuliwa Kayole, haijalishi ni madhabahu gani imeinuliwa nchi yetu, haijalishi ni madhabahu gani imeinuliwa Nairobi, haijalishi
Lengo letu sio kuhubiri kawaida. Lengo letu sio kufanya vile mababa zetu wanafanya. Lengo letu ni kufanya kusudi la Kristo Yesu. Lengo letu ni kwa kufanya matakwa yako Bwana hapa ulimwenguni. Lengo letu sio la kufanya vyenye wengine walikuta wakifanya, sio la kufanya jinsi ya kitheolojia ya kiulimwengu inafanya. Lengo letu ni kuwaendea wale ambao ni ufalme wako Bwana. Haukutuordain, haukutuita for nothing, but you called us for with a purpose. And I know, Jehovah God, you shall help us. Here we are, we just release ourselves unto thee. Use us as your vessel. You used Moses to deliver the Israelites. As Jehovah God, we know there are many that are called by your kingdom. Use us, Jehovah God, to deliver them. Use us, Jehovah God. I know Pharaoh is so cunning. Ufalme wa kishetani bado unafanya kazi kubwa, lakini licha ufalme wa Mungu uko na nguvu, haikuzuilia watu walio wa ufalme wa Mungu watoke katika utumwa. Na siku ya leo tunajua wapinzani watakuwa wengi, watu ambao watainuka kivita na kukejeli na kufana kudharau, lakini haitazuia wale walio ufalme wako wakuje katika ufalme wa Mungu. Hakika mama wengi ni mateka, lakini Jehova, here we are, here we are, Lord Redeemer God. Oh, use us as a vessel. Tunajua kuna nguvu ndani yetu, na hizi tu nguvu zinahitaji zifanye kazi, ziwaendee wale ambao ni watumwa, mateka wote, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa mambo haya, asante kwa nguvu zako, asante Bwana. Tawala maisha yetu, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha
Bwana tawala, ewe Bwana.
tawala, tawala Bwana,
Tawala, tawala, tawala maisha yetu. Bwana tawala, ewe Bwana.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, safisha na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi
zimeshindwa na Yesu.
Amen.
Wacheni tupate nafasi. Haleluya.
Amen.
Mchungaji, tuombeshe.
Mfalme Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu. Semani asante mfalme wa wafalme Bwana, mchana wa siku leo, sababu ya nguvu zako Bwana na uweza wako mfalme Bwana, nazidi kunyenyekea zaidi chini ya malako, zaidi chini ya utawala wako mfalme Bwana.
Yes.
Asante mfalme Bwana kwa mwaminifu kuanzia asubuhi hadi masaa ya Bwana, ndio umenena nasi kwa njia kubwa, kwa njia na ya wazi zaidi mfalme Bwana Yesu, mfalme Bwana mtakatifu wa watakatifu, mfalme lazima kwamba ndipo ambapo uliponena na mafumbo, bali wakati na ambapo ulipokaa siri na wanafunzi wako Bwana, ya kwamba Yesu uliwaelezea chochote ulichonena wazi wazi. Asante mfalme Bwana, maana nasi siku leo Bwana umenena nasi, umetufunulia siri mingi ya mbinguni kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Fungua zaidi masikio yetu ya rohoni na tomashe tu mfalme Bwana, katika Yesu Kristo. Yesu saidie kutembea katika njia zako, kutembea katika haki na katika ukweli wako mfalme Bwana. Asante mfalme Bwana, maana unasema tumekuwa wasafi kupitia kwa neno ambalo Bwana umenena nasi mfalme Bwana. Wacha siku ya leo kupitia kwa neno lako nani wengi wakafanya wasafi katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme Bwana, mtakatifu watakatifu, kwa wazee, vijana, kina mama, kwa wote ambao Bwana wamehudumu katika madhabahu yako zaidi Jehova, kwa nguvu zako wasema wanaokungoja watapaa kama tai Bwana, watapaa kwa sababu kushoka basi ya kuzimia. Natangaza hao Bwana hawatapungukiwa na nguvu, maana Bwana utawajaza na nguvu zako. Asante mfalme Bwana kwa wote waliogonjwa waponye, waliofika mwisho tangaza mwanzo mpya, natangaza washipuke maji Jehova uzima, natangaza furaha, tangaza kibali katika ndoa, katika jamii, katika biashara, natangaza kupanuka katika huduma hii katika Yesu. Asante mfalme Bwana ambaye mwaminifu, asante mfalme kwa matendo makuu na unakusudia kutenda juu ya wana wako mfalme Bwana, unatii hata nchi yetu ya Kenya mikononi mwako mfalme Bwana, natangaza kona zote zilizokata upepo ndani, natangaza kila miungu yote ya bahari, kila falme zote za giza, miungu yote inaabudiwa kona zote ndani. Twatangaza aina nguvu, aina uweza, kila ngome, kila falme zote za bahari Jehova, kila falme zilizoinuka katika nchi ya Kenya Bwana, natangaza zikaenda kuinama siku leo kama ambavyo Dagoni alipoanguka zaidi chini ya madhabahu yako mfalme Bwana, natangaza kila falme Jehova Yesu zikaanguke katika Yesu. Asante mfalme Bwana, watumishi wako ukuwajaze na noti jipya na nguvu za kuendelea na kutangaza ukweli wako katika Yesu. Asante mfalme Bwana kwa wiki na Bwana tunapoenda kuanza mfalme Bwana, ukatembee nasi Monday hadi siku ya Sabato Bwana, utembee nasi na fungua malango ya mfalme Bwana Yesu asema tembea na watu wako mfalme Bwana, na ukafungulia malango na patafungwa usiku na mchana. Natangaza baraka zako Yesu, na Baba zinakiliwa na machozi mfalme Bwana, paka za injilisha nitangaza jina la mfalme Bwana, barikiwe wengi waporokapo chochote unachokigusa Bwana ndani kikafanikiwe kwa Yesu Kristo. Asante mfalme kwa kuunganisha kwa upendo na kwa umoja kwa jina la Yesu Kristo ndio Bwana nakuamini. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kwa hivyo tumemaliza ibada kwa saa hii. Naamini Mungu ya kwamba tumeenda mzuri. Hivyo tumemaliza. Hivyo kama venye Roho Mungu atatusaidia, kila Wednesday kuna hiyo fellowship